Mtazamaji, kwa taarifa ambayo tumekuwa tukiifuatilia ni kwamba familia zimeanza kupokea miili ya wapendwa wao ambao waliangamia Mwingi baada ya basi walimokuwa wakisafiria kutumbukia mto Enziu ili kujiandaa kwa ajili ya misa ambayo itafanyika hapo kesho katika seminari ya St Joseph Mwingi. Hata hivyo, familia hizo zimeghadhabishwa na wanachodai ni mwendo kobe wa utaratibu wa kuwakabidhi miili ya wapendwa wao. Margaret Kimathi anaeleza.
Unaambia mtu ako mochari na mochari inakaa ni kama tu mtu kuweka mtu kwa mahali mahindi inawekwa.
Manake imekuwa story.
Utulivu ulikatizwa kwa muda katika hifadhi ya hospitali ya Mwingi Level 4 baada ya jamaa za baadhi ya walioangamia katika ajali ya basi mtoni Enziu kufika wakitaka kukabidhiwa miili ya wapendwa wao mara moja. Kwa mujibu wa walalamishi, miili ya jamaa zao imeanza kuharibika ikiwa kwenye hifadhi na walihitaji kuizika haraka iwezekanavyo.
Si hatutoki hapa leo bila mwili. Tunataka mwili yetu, full stop. Tumechezewa PR kutoka tupatwe na msiba mpaka saa hii.
Hata hatutaki hiyo usaidizi.
Hatutaki usaidizi. Si tunataka mwili yetu tuende na wao.
Wacha tutoe watu wetu tuende tukajue mahali tunaenda kuwaweka.
Ni msiba maradufu kwa baadhi kama vile Koleta Koli ambao wametakiwa kurudia tena utaratibu wa kutambua miili ya wapendwa wao baada ya uchunguzi wa kwanza wa chembechembe za msambojeni DNA kukosa kutoa kusaidia katika utambuaji wa miili ya jamaa zao.
Already tumeweza kuuliza mortuary attendants na tukaingia pale tukiwa na timu ya familia, tukaenda kuangalia kijana wetu, but kitu ambao imetuhuzunisha sana ni kupata mwili huyo kijana wetu amefura, hata hatujui kama anaweza fikia ile siku tulikuwa tumetenga ya kuenda kumpumzisha tarehe 16.
Kwa mujibu wa serikali ya kaunti ya Kitui, miili 21 imetambuliwa na iko tayari kupokezwa familia, huku miili sita zaidi ikiwa bado haijatambuliwa. Serikali inawaomba waliofiwa kuwa na subira zaidi.
The capacity of Mwingi morgue, it is 12. We have 3 fridges inside, but the fridges are also full. So by bad luck, we got these 30 bodies. So that is excess already.
Shughuli za kupokeza familia miili za wapendwa wao inaendelea ili wakaweze kupeleka katika chumba cha kuhifadhia maiti kwa hiari ili wakaweze kuendelea na shughuli za mazishi. Nikiripotia runinga ya NTV kutoka hapa kaunti ya Kitui, jina langu ni Margaret Kimathi.